Mara baada ya Kajala kumuita Soudy Brown kunguru na kumtusi kweli kweli kutokana na zile posti zinazoonyesha chatting ambazo ni za shogake ama wifi yake Kajala pamoja na yeye Kajala, kuonyesha kabisa kwamba Kajala bado ana mapenzi na anamhitaji Harmonize, ila tu anaogopa baba yake anaweza kapata pressure na vitu vingine kama hivyo, huku akihitaji kama Harmonize akirudi basi iwe siri na sio yawe magazeti ya mtandaoni. Sasa bana, Kajala bado anaendelea kutoa povu zito, bado anaendelea kumshushia kichambo Soudy Brown na kusema kabisa kwamba kukaa kwake kimya asifikirie kwamba yeye ni mjinga, na huku akiendelea kumwambia kabisa kwamba hauna mambo ya kuandika basi ukae kimya kuliko kuandika vitu vya uongo. Kwa Kajala kwa upande wake ameendelea kusisitiza kwamba hivyo vitu ni vya uongo and ameshare kupitia kwenye Insta story yake, ameshare huo ujumbe kwenda kwa Soudy Brown, huku Soudy Brown naye akaja akariposti ule ujumbe wa Kajala na kujitetea kweli kweli na kusema kwamba yeye ameposti kama alivyotumiwa. Ina maana kwa wale watu ambao walikuwa wakifikiria kwamba huo ujumbe ni yeye ndiye aliyeutengeneza, hapana. Yani ni kwamba wao kuna vitu ambavyo wanaletewa, kwa yeye ameletewa akaposti. Kwa anasema kwamba hivi ni kweli, hata mimi nilikuwa na vinakuja kama vinakataa ule mwandiko kweli unaweza ukawa wa Kajala. Kwa upande wake kuna vitu ambavyo Soudy Brown naye ameviandika akijitetea kwa upande wake kwamba sio yeye alifanya vile, ila ni vitu ambavyo ameletewa na yeye amepeleka kama ambavyo amevipokea. Sasa alichokifanya Kajala kupitia kwenye Insta story yake ameandika hivi: Soudy Brown, usione nakaa kimya ukazani mimi mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message kuonyesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama unaombea wa kuandika, si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inasikitisha sana. Kwa hiyo Kajala ameona a speak loud kabisa. Kule mara ya kwanza alimjibu kwenye upande wa comment kwenye zile posti ambazo alizishia Soudy Brown kwenye Insta story yake, I mean kwenye page yake Soudy Brown. Sasa hivi ameenda kwenye Insta story yake mwenyewe Kajala akaandika hivyo, akamwambia Soudy Brown, usione na kaa kimya ukadhani mimi ni mjinga, ila ilipofikia wewe kutunga message kuonyesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama huna umbea wa kuandika si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inasikitisha sana. Kwa huo ni ujumbe ambao yeye Kajala aliuandika kwa Soudy Brown kuendelea kumuonya na kusikitishwa na kitu ambacho amekiandika na anadai kabisa ni za kutunga na ni za uongo kabisa kabisa. Soudy Brown akaja akautoa aka screenshot ule ujumbe ambao ama lile jibu la Kajala, then akaandika, jamani nyie, nimekaa hapa nawaza mpaka natetemeka, uoga umenishika, moyo unadunda kwa kasi sana. Najiuliza hivi kuna muda mwanadamu anaweza akawa na hela na zisikufae kwa lolote? I mean, unaweza ukawa na hela na zisikufae kwa lolote. Sasa hivi Konde Boy anasaka jibu lenye herufi tatu tu kutoka kwa Kajala yake. Yaani akiambiwa yes ndio itakuwa furaha yake kubwa na sio vibunda alivyo navyo. Maisha haya bana hayako fair. Kajala anawindwa aseme yes, na Kajala ameificha white, hataki kusema yes. Viatu vya Konde havinitoshi, but naamini chini ya jua ipo siku atafanikisha hitaji lake. Akaendelea kusema back to the point, yani kwamba turudi kwenye pointi. Kajala ameandika bonge la povu na kukanusha kuhusu teksti message nilizoziposti jana kuwa sio zake. Narudia tena, zile text message nilizokuwa nahisiwa kuwa, I mean zilizokuwa zinahisiwa kuwa ni za Frida, mwenyewe amezikana. Ila jamani, mimi ule mwandiko nilikuwa kama naushtukia shtukia, kama unakuja unakataa, aliyenitumia message hizo au basi. Kwa Kajala kuposti kama alivyoandika hapo juu, maana yake kuwa maneno yale kwa message, kwenye message ni kinyume na moyo wake. Maana yake kuwa hatamani kurudi kwenye moyo wa Konde. Kajala anasema Soudy Brown, kama sina umbea nikae kimya. He, Tanzania hii kuna kosekanaje umbea? Tufanye siku imetokea hamna umbea kabisa. Ila nikienda kushinda getini Madale na ukosaji sasa. Hizo screenshot nilipozipata we acha tu. Nimefanya kumlipa snitch mzuri pesa nyingi. Anyways, since Kajala umekanusha sio zako, basi tuachane nazo. Tugange ajayo. We Kajala, we legeza moyo huo, upate baraka za kupendwa, Umuhimu wa msamaha ni mkubwa. Akaendelea kusema eti msamaha ni nini? Unaona, akatoa pale somo la msamaha na ishu nyingine kama hivyo. Unafahamu Wambea kuna muda mwingine wanakuboa kweli kweli, afu baadaye wanajifanya kama kukuchekesha fulani. Kwa upande wake anakuambia hizo chatting yeye alikozipata, yani ni chanzo, yani kuna snitch ambaye amempa pesa nyingi sana ameweza kupata hivyo vitu. Kwa maana yake ni kwamba ni vitu vya kweli, ila Kajala amevikanusha na kusema kwamba ni maneno ya uongo, na akamuuliza na maana kweli Kajala hutaki kurudi kwenye kwa moyo wa konde wewe? Akamsisitiza kwamba alegeze moyo kwa sababu kuna baraka zake kwenye kupendwa na umuhimu wa msamaha pia ni mkubwa. Kondo hivyo jamani, Soudy Brown hapa ni kama amejitetea kwamba the way Kajala amekanusha vile kuwa sio zake, ndo hivyo, kwa maana kwamba testi alizoziposti jana yeye amezikanusha Kajala kwamba sio zake, na hata yeye pia amezikana kweli kweli. Na hata yeye anakuambia mimi zilivyokuja nilikuwa najiuliza huu mwandiko, lakini baadaye akaja huko akatuambia kwamba jamani, hivi kweli Kajala ananiambia mimi nikae kimya kama nikikosa umbea na achaje kupata umbea. Kwa hiyo anakuambia kuzipata tu zile chatting yeye ametoa pesa. Ina maana hawezi akatoa pesa kwenda kwa ajili tu ya kutengenezwa kile kitu. Ina maana ni vitu ambavyo kweli vimefanyika. Ina maana ni wifi ya Kajala, I mean ni wifi ama ni ndugu wa Harmonize ndiye aliyechati na Kajala, na Kajala akawa anaongea hivyo. Lakini Kajala ametoa povu zito na kusema kwamba sio yeye, na tusione anakaa kimya tukafikiria kwamba yeye ni mjinga. Amekiri kabisa kwamba huo sio uongo na mambo mengine kama hayo. Kajala hakuishia hapo. Alikuja huku akaendelea kuposti akasema kuna huu ujumbe ambao aliuposti hapa kwamba usiruhusu mtu yoyote ambaye hajaingia kwenye kiatu chako akwambie jinsi ya kufunga kamba zako. Aliachilia huu ujumbe, sijajua dhahiri una maana gani, lakini kwa kuwa kwa Kiswahili chake kilichonyooka, yani yeye aliposti kwa Kiingereza, lakini nimejaribu kutafsiri kwa maana kwamba anamaanisha usiruhusu mtu yoyote ambaye hajaingia kwenye kiatu chako akwambie jinsi ya kufunga kamba zako, akimaanisha kwamba wewe ambaye umevaa kiatu ndio utajua kwamba nikifunga hivi kamba kiatu kitakaa vizuri, nikifunga hivi kamba kiatu hakitokaa vizuri. Yaani kwamba the way unavyofunga kamba yako ndivyo jinsi ya kufitisha wewe mguu wako na kiatu chako. Kwa ndivyo alivyoandika hivi, kwa maana kwamba mtu kila mmoja na saizi ya kiatu chake na ana aina ya ufungaji kamba wake kutokana na mguu wake ulivyokuwa ndani ya kile kiatu. Sasa huyu ni Kajala jamani, na mambo ni mengi kweli tunaendelea kuyasikia. Harmonize alisema ananyamaza, lakini ameshindwa kabisa kunyamaza. Soudy Brown ametuletea ujumbe ama message ambazo anadai ni kwamba ni kutoka kwa ndugu ama dada wake Harmonize ambaye ni wifi wa Kajala, na chatting ndivyo ambazo zilivyo. Kajala amekuja kutuambia kwamba ni za uongo na amemuita kabisa Soudy Brown kunguru, amemshushia matusi kweli kweli. Sometimes unajua hata kama imetokea kwako wewe ni ngumu sana kukubali kwamba yes nimefanya. Lazima tu utatafuta namna fulani vya kujikataa kwamba hapana, sio za kweli, kwa sababu hata hapo kwenye message hizo inaonyesha kabisa kwamba Kajala hata kama akirudiana leo na Harmonize hataki mambo ya magazeti, hataki issue za public, anahitaji mambo ya siri siri, kwa sababu hataki ndugu zake wa karibu wajue, na hataki pia kupoteza mashabiki, kwa sababu kuna mashabiki ambao wamemwambia kabisa Kajala, endapo kurudiana na Harmonize kwa vitendo vya aibu alivyokufanyia, basi wewe bana tutakushusha akili. Kwa ndivyo mambo yalivyo jamani. Je, haya wewe unayachukuliaje kwa upande wako? Unavyoona upande wa Soudy Brown na upande wa Kajala, upi ni wa ukweli zaidi? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.